Kulikoni jamani, king'ola cha polisi mchana wote huu? Na mtaa wetu na matukio jamani. Kweli eh? Poleni mwaya. Ah, tushajizoelea si. Tunaona kawaida tu. Karibu. He, karibu afande.
Asante. Umeona nimemkuta?
Mume wangu? Hapana, hayupo.
Mama, naomba usinitanie. Nauliza tena kwa mara ya mwisho. Mumeo tumemkuta? Na usijaribu kunidanganya kabisa. Serikali itakuchukulia hatua.
Yupo, ila kuna nini jamani? Eh? Mume wangu kafanya nini?
Nenda ndani kaniitie haraka.
Jamani afande, mbona unanichanganya? Kuna nini kwani? Si uniambie tu.
We mwanamke, unajua mimi sina muda kabisa. Naomba kaniitie huyo mmeo aje hapa.
Sawa afande, naenda. Kulikoni shoga, mbona umetoka nje afu umerudi ndani uko na mashaka namna hiyo? Kuna nini? We acha tu Ana. Kumbe mapolisi walikuwa wanakuja hapa nyumbani na wanamtaka mume wangu. Yaani nimechanganyikiwa, sijui kafanya kosa gani.
We mama, naomba ufanye haraka humo ndani. Muda unaenda.
Anakuja afande, subiri kidogo tu. Mume wangu, mume wangu.
Mbona umekuja haya hivyo? Kuna nini?
Kuna mapolisi kule nje na wanakuhitaji wewe.
Mapolisi tena? Wanataka nini kwani? Kwa nini wananitaka mimi?
Mi sijui, labda mambo ya ofisini, lakini hawajaniambia chochote.
Inawezekana. Ngoja niende kwanza nikawasikilize. Uko chini ya ulinzi kuanzia sasa, Mr. Madevu. Kwa kosa gani afande mpaka mnanikamata? Kosa utaenda ujulie kituoni, ila kwa sasa unatakiwa kwenda kituoni na si kitu kingine. Sasa afande, si uniambie kosa langu nini? Mimi mwanaume mwenzio bwana. Bwana Madevu, nimekwambia kosa utaenda kulijulia kituoni. Na nashukuru nimekuja kistaarabu. Umefanya mambo ya ajabu sana. Naomba nikuulize swali moja tu Mr. Madevu. Paulina ni nani kwako? Paulina ni mtoto wa kaka yake mke wangu ambaye kwa sasa ni marehemu. Okay, Mr. Madevu. Ilikuwaje mpaka akaja kukaa kwako? Hapana, hakukaa kwangu. Hakuwa anakaa kwangu. Hakuwa anakaa kwako? Okay, sawa. Je, ni wewe ulimpa mimba Paulina? Mimba? Kwa nini nimpe mimba wakati yule ni mpwa wangu? Siwezi kumpa mimba mpwa wangu. Hivi Mr. Madevu, unajua kama kumpa mimba mwanafunzi na mtoto aliyekuwa chini ya miaka 18 ni kosa kisheria? Naelewa ndio afande, ila mimi sihusiki kabisa na huo ujauzito wake. Naomba mumuulize vizuri ni nani alimpa ujauzito. Oh, okay. Sawa, naomba nifuate.
Uwe, nimeumbuka mimi Ana, nimeumbuka mwenzako. Kuna nini tena Lucy? Mbona unanichanganya? Mume wangu Ana, mume wangu. Mume wangu akamatwa Ana. Natakiwa niende polisi sasa hivi nikatoe dhamana. Siwezi ruhusu mume wangu alale mahabusu leo. He? Haya mami, utanijulisha basi kitakachoendelea. Pole mpenzi.
Sasa afande, unanileta humu nimefanya nini? Kosa gani nimefanya? Na nishakwambia maelezo yangu yote. Mbona hamtaki kunielewa? Hivi Mr. Madevu, unafikiri mambo ni rahisi namna hiyo?
Utakaa humu mpaka uchunguzi wa kesi yako itakavyoendelea. Otherwise waje wakutolee na dhamana. Da, afande, mimi mwanaume mwenzio afande. Nielewe basi. Da, kale kabinti kashenzi. Da, atasababisha mpaka nitafungwa yani. Yaani iache familia yangu hivi hivi. Ah, mambo gani haya?
Yaani mtanyooka. Hamwezi mharibu binti wa watu kiasi hicho, alafu muendelee kuishi kwa raha tu. Nitahakikisha anapata haki yake huyu binti.